Haj Shee Mbwana, uzawijuka binti Zanira Rashid biidhniha wa biidhni waliha bimahri muttafaqun alayh.
Naam, qabiltu tazwijaha wa nikahaha bilmahri almuttafaqun alayh.
Na nakwambia mwanangu, nakwambia tena, hukwambia tena, mwanamke aweza akastahimili mambo yote kwa mvuliwe, lakini ubakhili hawezi kustahimili. Kweli urongo jamani? Kweli urongo jamani? Mwanamke aweza akakuvumilia ukawa mfidhuli, ukawa vuta bangi, ukawa hula migugu, lakini akakuvumilia. Lakini ubakhili mwanamke hawezi kuvumilia. Sive bakhili mwanangu, iva nzuri kwa mke wako, na Mungu akujalie ukunduke mwanangu inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nimesimama ili kuweza na kuombwa na wenye harusi tutangaze barnamiji fupi kabisa ya nikaha ya leo, na inshallah jambo la kwanza natukua fursa hii ni pande zote mbili za bwana harusi na bibi harusi kuwakurubisha nyote mlohudhuria, mlotoka mbalimbali sehemu mbalimbali, mkainua hatua mkaja kufanisha jambo kama hili, basi mnakurubishwa sana kwamba karibuni sana katika jambo lenu hili, mjisikie muko katika jambo lenu na muko katika masala ya kuungana insha Allah taala. La pili, tutafunguliwa nikaha hii am azawaj kwa matayasara min alquran alkarim, ambao kwamba tutasomewa na al-akh al-Habib Ustadh Yaqub kutoka Masjid Ibrahim Ganjoni. Baada ya kusikia al-Quran al-Karim, tutaingia moja kwa moja katika kupata kalima ama naswaha ya bwana harusi ikoongozwa tutakaotolewa na Al-Habib As-Sayyid Ustadh Abubakar Bamkuu. Baada ya kusikia kalima, tutaingia moja kwa moja katika kumwozesha bwana harusi, ikiwa tutaongozwa katika kusomewa khutbatun nikah na Al-Habib Ustadh Mustafa, yeye ndiyo atatusomea khutbatun nikah. Baada ya yeye tutamuozesha bwana harusi na Al-Habib Ustadh Rashid Famau, ambao kwamba yeye mwenyewe Rashid Famau ndiye baba yake bibi harusi, atamuozesha mwenyewe binti yake inshallah taala. Baada ya kuozesha, basi tutaingia moja kwa moja pia katika kupunguiza na Al-Habib Fakhruddin, ana abiyati fupi ya mashairi inafungamana na harusi Fakhruddin. Baada ya hapo takuwa ni dua na kalimatu shukri pamoja na tabaruku inshallah taala. Tuwe makini, tuwe na subra inshallah, tumakinike. Hafla ni fupi kabisa, hata nusu saa pengine haifiki, tutakuwa tumemaliza hafla yetu inshallah. Falyatafadhal Sheikh Yaqub.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Yaqub, shukran. Mwenyezi Mungu akujazi kila la kheri. Hawa mvachu wataka kuombewa Mungu wana wenye kusoma Qur'ani kwa uzuri namna hii, chusivahusuduni, chuvombeni Mungu, Mungu awape afia, awafanye wana wa kheri ya rabbal alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratu Nisai ametupa ujumbe unaotuhusu sote wanaume tulioko hapa. Mwenyezi Mungu atuambia arrijalu qawwamuna ala nisai. Hii aya huchuhusu isi pia, japokuwa nimemkusudia bwana harusi. Mwenyezi Mungu ujumbe alotupa ni kwamba ametulazimisha sisi wanaume tuwasimamie wanawake, tuwasimamie wake zetu. Mwanangu, nisikiza kwa makini. Wanazuoni wasema almar'atu turidu min arrajuli an yakuna rajulan bikulli ma ta'nihi hadhihi alkalima. Mke wako na mke wangu wana tabia ya kupenda, au mwanamke una tabia ya kumpenda mwanamume alokusanya sifa za uchuvuli. Umeelewa mwanangu? Hii ni tabia ya mwanamke. Mwanamke hupenda kumuona mwanamume ana sifa za uwanaume. Mwanamke hapendi kumwona mwanamume na tabia za kike kike. Mwanamke hupenda kusifiwa mumewe. Mani mume fulani, mashallah. Na Mwenyezi Mungu akujalie uwe hivyo mwanangu. Warujula karam. Mwanamke hupenda au humpenda mwanamume mwenye sifa ya ukarimu. Moja katika sifa anazozipenda mwanamke kwa mumewe ni alkaram, ukarimu. Ivan karimu kwa mke wako mwanangu, ili mahaba yazidi, mupache kupendana inshallah. Arujula sanad, uchuvuli kwa mwanamume Mwanamke humwangalia mumewe namna anavyopiga kifua katika mambo yake. Arujula sanad, uchuvuli ni mwanamume kupiga kifua mambo yanayohusiana na mke wake. Likitokea la furaha apiga kifua, likitokea la huzuni apiga kifua. Huu ndiyo mwanaume. Na mke wako ukiwa na tabia hii hukupenda nno. Mwanangu, usive na tabia za watu wengine. Ukipatikana na yambo, mke wako akipatikana na yambo, umwambie mke wako mpigie Ustadhi Rashidi simu akutumie kwa M-Pesa. Sifanye mambo hao mwanangu. Mkweo takudharau. Ni upi ustadhi? Mkweo takudharau. Lolote litokealo la mke wako, piga kifua mwenyewe, ndio mke wako ataona kweli mimi nimeolewa, imi nina mvuli. Lakini tabia mbovu hivi, wengine manake wana tabia mbovu sana. Pengine kama umepachana wana, pengine nkache usiku hauyapatikana, umwambie mke wako mbike nyawe, mbike nyawe simu, atakuchumia wana wale nkache. Hakufanyia hiyo. Ni tabia mbovu, hiyo ni tabia mbovu. Wajitweza mbele za wake zako. Tafuta ndia yoyote nkache upatikane. Umenisikia mwanangu? Vizuri sana. Arrujula nakhwa, wanazuoni wanasema arrujula nakhwa. Mwanamke humpenda mwanamume mwenye sifa ya nakhwa. Nakhwa ni sifa ya murua. Ivan chunguli mwenye murua. Mwanamke hupenda kumwona mke wa mumewe amevaa vizuri. Sawa mwanangu? Mwanamke hupenda kumuona mumewe anukia vizuri. Mwanamke hupenda kumuona mumewe ni hodari wa kuizungumza akiwa na watu. Usiwe ni mtu wa kuropokwa ropokwa mineno mineno isokuwa na maana mbele ya vakwedho na mbele ya mashemeji zako. Tadharauliwa wewe na vakwedho na utandharau mke wako mwanangu. Uko ama huko? Kama huko nambia niate hii mic. Manake saa ingine mara nyingi ukizungumza nao hapo wako. Tumeelewana vizuri sana mwanangu? Ha? Iva mchumbuli wa kisawasawa ili umpanue mke wako kifua, umkundue mke wako vuso. Ndugu mwanangu, nakwambia maneno ya mwisho. Arrujula an tahtawiya man yahtaju ila alihtiwai wa an tamudda man yahtaju kalyadi. Uchuvuli ni mwanamume kumvachia mke wake. Waiva kuvachia we huku yako huku. Mwanamume alosuluhia, wanazuoni wasema ni mume alomvachia mke wake. Mvachie mke wako sawa sawa, mwanamke aone kweli hii mimvasiwa. Wa antamuda man yahtaju kaliyad, na mke wako asikuombe mapeni mwanangu. Uwe mwenyewe uive ya kwamba mimi I supposed to treat her highly treatment. Wewe mwenyewe ujue kwamba mimi natakikana ni mpe ihsani kubwa kubwa mke wangu. Na nakwambia mwanangu, nakwambia tena hukwambia tena, mwanamke aweza akastahimili mambo yote kwa mvuliwe, lakini ubakhili hawezi kustahimili. Kweli urongo jamani? Kweli urongo jamani? Mwanamke aweza akakuvumilia ukawa mfidhuli, ukawa vuta bangi, ukawa hula migugu, lakini akakuvumilia. Lakini ubakhili mwanamke hawezi kuvumilia. Sive bakhili mwanangu, iva nzuri kwa mke wako, na Mungu akujalie ukunduke mwanangu inshallah. Arrujula an takuna laha la alaiha. Wanaume mtu kwa mke wake ni wewe mume uwe pumbao kwa mke wako, usive ntiriri, sive ntiriri. Nyani ulalo imbaka na utiriri ubunda nyumba imara.
Umeelewa? Sive ntiriri mwanangu, sive kama vachuavuli wale wengine, akiingia nyumbani, akishakuingia nyumbani, nipe simu yako, nipe simu yako, nipe simu yako. Nini wewe che? Tena utokora simu. Ndanini mwanangu? Walimvaka ukiiva ni mke wa maana, mwamini. Na Mwenyezi Mungu awape tangamano jema ya Rabbal Alamin. Nakwambia antakuna laha la alaiha liannaha tarakatil alama kulla waraat minka al-aman wa fil mustakbal. Hu mwanamke ulipoleta poso kwa Ustadhi Rashidi hakunena ya kwamba hela ngojea pengine atakuja na mwanamume mwingine, hebu ngojea pengine aje na wanaume wengine. Ilipokuja poso mwana alikubali, akaona ya kwamba kwa huu mwana aliyekuja mimi tapata amani na nitakwenda kupumzika. Na akaona mwanamke wa atakadat annaka satughniha an kulli ahad, mwanamke akaamini ya kwamba mimi nitatoshelezwa na mume wangu, sitomuhitajia babangu wala sitomuhitajia mamangu. Sawa? Wacha maneno ya kwamba ikifika saa 6 kila mtu ende kwa inya, enda kwa nyawe na enda kwa nyawe, chubonane usiku. Nini maana yake mubonane usiku? Mubonane kuandika na mateke tu. La mwisho nakwambia mwanangu, nasaha hii utakuja kunikumbuka. Nakwambia kwenye maisha, mambo madogo madogo kwenye maisha yako ya ndoa na mumeo, simwambie nyawe wala simwambie shoe. Tena ukienda na nyumbani kwako kwa mke wako huko, kabla hamuyabika hizo picha zenyu za Sefu sijui za Sefu za Hasani, mwambie yeye ule abu banku na mbidhie kule nsikichini, akitokea mambo madoda madoda imi nawe, imi nsimwambie mame nawe usimwambie nani nyawe, kwa sababu nyawe akisikia mke wako hukutiriri tiriri tawawa, na inya naye akisikia uwe huntiriri tafanya tawawa, kutaharibika. Umeelewa? Sasa uive na hata tokea usibele ubise yemba hapa ukabona hoko mambo mpani mbe haiva atatokea. Akitokea iva na utaratibu. Mungu akujalie tangamano lema ya Rabbal Alamin, akujalie kuovoa kwako iwe sababu ya kukunduka kwako ya Rabbal Alamin, akupe dhuria hasana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله على كل حال، الذي جعل النكاح من أطيب الحلال، وألزم الطاعة على النساء، وأوجب القيام على الرجال، فكل راع ومسؤول عن رعيته في كل حال. ما اجتمع اثنان وحسن الزفاف وطاب وصال. صلى الله على سيدنا محمد عين الكمال، وعلى آله وصحبه نعم السادة وخير رجال. يا مكور الليل والنهار، ويا مقلب القلوب والأبصار، ويا محول الحول والأحوال، حول حالنا وحال العروسين إلى أحسن الحال. فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأود عليه. قال تعالى: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال عليه الصلاة والسلام مخاطبا للشباب: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاع. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، فقولوا جميعا: استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله.
Haj She Mbwana,
Naam.
uzawijuka ala ma amara Allah bihi al-imsaku bima'rufin wa tasrihu bi ihsan.
Naam.
Haj She Mbwana, uzawijuka binti Zanira Rashid biidhniha wa biidhni waliha bimahri muttafaqun alayhi.
Naam. Qabiltu tazwijaha wa nikahaha bilmahari almuttafaqun alayh.
Wa ana zawajtuka.
Al-Fatiha. Haya, Fakhruddin inshallah tuone subra dakika 5 tutakuwa tumalizika mashairi.
Twawaambia karibuni nyote mlohudhuria, furaha zisokifani nyoyoni zimetungia, kwa kufika nikahani harusi kuishashia, harusi iwe ya kheri na baraka kuenea. Haji na kuhusia nikupe vangu vasia, mkeo kumwangalia ni wajibu na sharia. Huzami utaolea katika hii dunia, harusi iwe ya kheri na baraka kuenea. Jina zuri umuite iwe hani au bebi, na mengine siyawate azizi na mahabubu. Tena muite popote sione haya habibi, harusi iwe ya kheri na baraka kuenea. Safiri naye kwa wema, maisha yote pamoja, umpe njema huduma awe atafurahia. Usimvunje mtima mkeo ni malikia, harusi iwe ya kheri na baraka kuenea. Bwana harusi sikia, wasia wangu nakupa, mkeo ni malikia anahitaji makopa, muondole udhia machozi yake ogopa. Harusi iwe ya kheri na baraka kuenea. Nimefika kituoni mangi mno sianeni, na tumuombe Manani azidi kutuauni.
Jina langu na baini Profesa Fakharudini, na waombea manani wote walofunga ndoa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama sitokuwa na mawaidha. Mawaidha tuliotolewa yatosha, na kila mmoja achukue iwe ndio usukani wake, kwa sababu hii leo amemwambia ni ya bwana harusi, lakini sote ni wanaume. Haya maneno ni yetu sote. Natokuwa fursa kama hii kuwashukuru wote ambao muloata shughuli zenu, mulopoteza wakati wenu kuja mahali kama hapa kwa kuunganisha famili mbili, na hatuna cha kuwalipa upande wa bibi harusi na upande wa bwana harusi, hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuwaombea Mungu, Mwenyezi Mungu awafikishe salama mlipotoka, na Mwenyezi Mungu awajalie kila hatua mulopiga kutoka kuja hapa, Mwenyezi Mungu ajalie kila mazito yake mtu yoyote awe ameshayamaliza biidhnillahil karim. Kwa hapa sitokuwa na mengi isipokuwa tutotia tuwaambia shukran wa jazakallahu khairan. Tuwashukuru na Mwenyezi Mungu awajazi na awafikishe salama mlipotoka inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.